Mimi Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Magoti ametoa agizo hilo baada ya kukamilika kwa zoezi la kuapishwa kwa viongozi wapya wa vijiji na vitongoji wilayani Kisarawe na kusema kuwa kutokana na kata Msimbu kuwa kinara wa migogoro ya ardhi kila uchwao, basi kuna kila sababu viongozi hao wakaunda upya baraza la kata ili kuepusha kadhia hiyo.
Anza kazi kuanzia tarehe 2 Jumatatu. Sasa wengine niko hapa nasikia kuna watu wanaosubiri huko mkawakatia vipande vya mashamba. Ndugu yangu, mamangu mwanamke nakwambia unaondoka. Baraza la ongoza wote fukuza. Wote wale fukuza, ili tuanzie kuwashughulikia wale matapeli wakubwa, na wengine wote fukuza, wote fukuza, teueni wapya. Na usimteue mtu kwa maelekezo ya mtu, simama kama mwenyekiti, kaa pale. Mimi nikiwa naamini kitu, wewe nikashtaki popote. Sina mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama na vyombo. Mheshimiwa Hakimu, tunaomba hizi kesi za ardhi hizi tuzipeleke haraka haraka. Na mimi ngoja niwaambie ndugu yangu, kwenye ushawishi hamnishindi. Sisi tumeona pale Vikumburu tumekuja mkutano, mimi nashawishi wanakuengua, mimi nimekaa pembeni. Jamani, mumuondoe, msimuondoe, muondoe. Wangapi wanasema muondoe? Mikono juu, unapigwa chini. Usipokuwa makini ukaenda na pupa sasa, hata Krismasi unaweza usile ukiwa mwenyekiti wa kijiji.
Diwani wa kata ya Msimbu LUAMBO MBEGU amemhakikishia mkuu wa wilaya kuwa yeye na viongozi wapya watakwenda kutekeleza agizo la kuunda baraza jipya la ardhi ili kutokomeza kabisa migogoro hiyo.
Tunayo zima kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia. Wale wasaidizi wenzangu hapa mpo na mmesikia, baraza letu halitajwi vizuri. Mheshimiwa DC ana ushahidi wa kutosha. Sasa tusiende kwa vituko. Wale waliopita wamefanya kadiri ya Mungu anavyowezesha, twendeni tukatengeneze kikosi kipya ili Msimbu yetu iende kawa ya mfano.
Mkurugenzi wa halmashauri BEATRICE DOMINIC amewataka viongozi waliopewa dhamana kuhakikisha wanasimamia vyanzo vya mapato, huku baadhi ya viongozi wa vyama pinzani ambao vyama vyao vilishiriki uchaguzi serikali za vijiji na vitongoji wakitoa nasaha zao kwa viongozi walioshinda uchaguzi huo.
Matarajio yetu makubwa ni kwamba viongozi hawa wanaenda kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na wao ni wasimamizi wa kuhakikisha kwamba katika serikali za vijiji mapato yanayokusanywa yanafuata sheria zilizopo. Lakini la pili, kwenye migogoro ya ardhi tunategemea kuwapa semina ya kina ya taratibu za matumizi ya ardhi kwenye maeneo yao na ugawaji wa ardhi. Kwa kuwa ni watu wenye uelewa na wamechaguliwa kwenye nafasi zao, basi hayo yote yanaweza yakapunguza migogoro ambayo kwa sasa ipo na upotevu ambao kwa kiasi upo katika maeneo yao, kwa maana utoroshaji wa mapato au watu kukwepa kulipa ushuru na mambo kama hayo.
Kushinda kwenu isiwe fimbo kwa watu wengine. Mungu akawatangulie, mfanye kazi ya haki. DC atawafunga kweli.
Viongozi wa vitongoji na vijiji waliokula kiapo cha kuwatumikia wananchi na wakaelezwa watakavyotekeleza majukumu yao.
Maagizo tuliopewa na Mheshimiwa DC tumeyapokea ya kwenda kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe, lakini kuondoa migogoro yote ambayo imeonekana ni kikwazo ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe.
Sisi tunachoenda kufanya ni kusimamia katika sheria na kufanya mambo ambayo wananchi wanahitaji, mambo ambayo ni mazuri. Hayo mambo ya rushwa na hayo mambo mengine ambayo sijui watu kuuza mapori, sijui kusema Wamasai, kwa kweli hapana.
Sisi tumejipanga kwenda kutokomeza rushwa, uuzaji wa mashamba, viwanja na kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi ya kijiji.
Nyuma yangu ni viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji waliopewa dhamana na wananchi kuwatumikia. Leo hii wamekula viapo vya kuwatumikia wananchi katika wilaya hii ya Kisarawe mkoani Pwani. Nikiripoti kutoka hapa Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.